Ili usipitwe na matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Yeah. Aha, yeah. Mambo ni freshi kabisa, mambo ni moto. Ndugu mpenzi mtazamaji na msikilizaji wa channel yetu ya Bongo Feeds. Kama bado hujasubscribe channel hii, tafadhali usisite sasa kusubscribe kuendelea kupata update zote kuhusiana na mambo mengi wa kadha wa kadha tunayofuatilia kuhusiana na Harmonize na wasanii wote wa Kibongo. Sasa habari kubwa ni kwamba ni kuhusiana na jambo fulani ambalo limetokea kwa mara ya kwanza. Tunasema kwa mara ya kwanza kwa sababu huyu jamaa amekuwa ni mgumu sana, amekuwa ni mgumu sana kuwakubali watu na amekuwa mgumu sana kuwaposti watu ama kuonyesha ushirikiano especially na watu nje ya kutoka pale nchini Nigeria. Ni mtu ambaye akitaka kufanya kolabo anatafuta watu wakubwa zaidi either wa pale pale Nigeria au pande za Ulaya na Marekani. So hata Diamond Platnumz alitamani kwa namna yoyote kuweza kufanya kolabo naye, lakini haikuwezekana, ilishindikana kwa sababu ni mtu fulani hivi anayejali status yake na ni mtu fulani hivi mkubwa sana katika bara la Afrika. Hapa tunamzungumzia Wizkid, okay, nafikiri unampata. Tunamzungumzia Wizkid, unamfahamu sana. Ni mtu maarufu sana barani Afrika, na ni msanii mkubwa sana na ni msanii anaingiza hela nyingi sana pande za Nigeria na Afrika nzima. So Wizkid bwana, this time ameamua kufunguka na kuonyesha love yake kwa Harmonize kiasi kwamba kwa mara ya kwanza Wizkid amemposti Harmonize kwenye ukurasa wake wa Instagram na TikTok. Umeona, ni amazing sana kwa Wizkid kwa sababu Wizkid bwana sio issue rahisi sana kiasi kwamba mpaka mashabiki hapo hapo nchini Nigeria wameshangaa sana kwa kile kitu alichokifanya, kwa sababu inaonekana hajawahi kumposti msanii yoyote zaidi ya pale Nigeria na bara la Ulaya na Marekani. Zaidi ya hapo hajawahi. Wasanii wengine wote wa bara la Afrika hajawahi kuwaposti na hakuonekana kuwahi kumkubali msanii yoyote ile wa nje ya bara la ya nje ya Nigeria ama tofauti ya nje ya bara la Ulaya, umeona, na bara la Ulaya na Marekani. So kwa Wizkid this time imekuwa ni jambo kubwa sana kuweza kupost, na kwa Harmonize imekuwa ni issue kubwa sana kwa sababu kuweza kupostiwa na Wizkid, hii inaleta issue moja kubwa sana kwa wasanii. Kwa mfano Diamond Platnumz alitamani sana nafasi hii kufanya tu collab na Wizkid, lakini Wizkid akawa anakataa na anaendelea kukataa leo mpaka kesho na kesho kutwa. So kwa Harmonize pengine anaweza akaja akafanya collab na Wizkid, na pia hii itakuwa ni mtu wa kwanza kutoka bara la Afrika kufanya collab na Wizkid, zaidi ya Wizkid kufanya na Nigeria wenyewe na watu wengine kutoka labda Marekani. So big up sana kwa Harmonize kuweza kupostiwa na Wizkid. So big up sana. Okay, mambo yanakwenda fresh, na kama bado hujasubscribe channel yetu, tafadhali usisite kusubscribe sasa. Okay, yeah.